Baada ya Mbosso kutoa malalamiko yake kuhusiana na tuzo za muziki za Tanzania, ambapo majina ya wasanii wanaowania yametangazwa siku ya jana, Rayvanny vile vile amekuja na malalamiko yake ambaye ameandika kwa ufupi tu akisema kwamba TMA, yani Tanzania Music Awards, we are proud kwamba mna support muziki, but hiki sio nilichokitegemea. I am so disappointed. Kwa hiyo yeye vile vile ameungana na wengine akiwemo Mbosso vile vile na Baba Levo pia nimeona amezilalamikia hizi tuzo kwa kuona kwamba ni tuzo ambazo hazijakaa vizuri. Sasa hiki ni kitu ambacho kimewafanya Baraza la Sanaa BASATA nao pia kutoa tamko ambalo wamelitoa jana usiku, ambapo wameandika ufafanuzi kuhusu usajili kuwania tuzo za muziki Tanzania TMA 2022. Baraza la Sanaa la Taifa linapenda kuujuza umma kuwa kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wadau wa sanaa, hususan baadhi ya wanamuziki waliotangazwa kuwania tuzo za muziki Tanzania TMA 2022, wakihoji namna walivyoshiriki, huku wengine wakidiriki kuomba kuondolewa kwenye orodha hiyo. Ikumbukwe ya kwamba mchakato wa usajili kuwania tuzo za muziki Tanzania TMA 2022 umefanyika kwa siri kupitia mfumo wa Tanzania Music Awards.info, ambapo mwanamuziki mwenyewe kwa hiari yake amejisajili na kupakia taarifa zake ikiwemo nyimbo na vipengele ambavyo kwa mtazamo wake amejiridhisha kuwa vinaweza kuwa na ushawishi kumwezesha kupata tuzo anaowania. Zoezi hili limefanyika kuanzia tarehe 16 Februari mwaka 2023 hadi tarehe 19 Machi 2023. Aidha, mara baada ya usajili, kamati maalum inayojumuisha wajumbe wa tasnia ya muziki imekutana kwa siku 7 kupitia na kufanya uhakiki wa wanamuziki na tuzo walizoomba kuziwania katika kipengele bila kuathiri taarifa zilizopakiwa na mwanamuziki mwenyewe kwenye mfumo. Zoezi hili linahitimishwa na upigaji kura linalofanywa na wabobezi wa sanaa kutoka maeneo tofauti nchini ili kupata orodha sahihi ya wanaowania tuzo za muziki Tanzania. Kutokana na maelezo hayo, BASATA inawasisitiza wadau wa sanaa kuwa haihusiki kuingiza taarifa wala kumchagulia msanii kipengele cha kuwania katika tuzo za muziki Tanzania, na kwa sasa haiwezekani msanii yeyote kuondolewa kwenye mfumo, hivyo wanamuziki waendelee kujitangaza ili waweze kupigiwa kura za kutosha kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 28 April 2023. Tunaamini kuwa hizi ni tuzo zetu, muziki wetu. Imetolewa na Isaac N. Bilal, kitengo cha mawasiliano serikalini. Mtazamo wako ni upi? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.